Sana viti vya mbele na tuwe wajasiri kabisa siku zote katika nyumba ya Mungu, na Bwana awabariki. Nasema Bwana awabariki. Amen. Basi asubuhi ya leo nimebarikiwa sana kuwa nyumbani kwa Mungu wetu na pia kujumuika pamoja nanyi. Imekuwa majuma matatu sijakuwa around, but I bless the Lord kwa kila moja kwamba kazi ya Mungu inaendelea. Nasema kazi ya Mungu inaendelea. Tumetoka asubuhi sehemu za Nakuru, tulikuwa na mkutano jana kule sehemu za Elementaita kwa familia ya jamii ya mtumishi wa Bwana Pastor Macharia, na Pastor Macharia ameniambia niwasalimie kwamba leo hawatakuwa hapa kwa sababu tumewacha wajumuike na familia kule Nakuru, na sisi tukauliza tuje pande hii. Amen. Basi bila kupotesha wakati, ningependa twende kwa neno la Mungu asubuhi ya leo. Nataka kufundisha ujumbe kuhusu kubarikiwa kwa mtu anayemtumainia Bwana na hatari ya kumtegemea wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Ujumbe ambaye naenda kufundisha ni kati ya ujumbe ambayo nimeemphasize sana katika maisha yangu au nimetilia mkazo sana katika maisha yangu, ujumbe la kumtumainia Bwana. Na unaposikia kumtumainia Bwana ni ujumbe pana, maana yake ni kukabidhi mahitaji yako yote kwa Bwana au shughuli zako zote kwa Bwana. Huwa napenda sana kuangalia andiko kitabu cha Wafilipi 4 mstari wa 6. Biblia inasema msijisumbue kwa neno lolote, bali kwa kusali pamoja na kuomba na kushukuru. Maandiko inasema na haja zenu na zijulikane na Bwana. Amen. Nasema na haja zenu zijulikane na Bwana. Kutuweke Wafilipi 4 mstari wake wa 6. Tuangalie kwa haraka alafu please nisomewe Sister Idna please. Wafilipi 4 chapter number 4 verse number 6.
Na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu.
Nasema nini? 4:6 please.
Msijisumbue kwa neno lolote,
Msijisumbue kwa neno lolote,
bali katika kila neno kwa kusali na kuomba,
bali kwa kila neno kwa kusali na kuomba
pamoja na kushukuru,
pamoja na kushukuru,
haja zenu na zijulikane na Mungu.
haja zenu na zijulikane na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo tunapoongea ujumbe kuhusu kumtumainia Bwana, ni ujumbe ambaye inamaanisha kwamba haja zetu na zijulikane na Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa miaka hizo zote kwa neema ya Bwana tangu nijuane na Bwana Yesu, miaka chache iliyopita ya 1993, nilijifunza sana kumtumainia Bwana. Mambo hayakuwa rahisi, mambo hayakuwa vile yalivyo sasa, maisha yalikuwa magumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwa kutumainia Bwana na kwa kujisalimisha kikamilifu kwa Mungu, na Bwana amekuwa mwema na amekuwa mwaminifu all through. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hata mpaka siku ya leo ninaendelea kujifunza kumtumainia Bwana, ninaendelea kujifunza kumngojea Bwana, ninaendelea kumwamini ya kwamba yeye ndiye aliye na uwezo ya kusupply all my needs. Amen. Nasema yeye ndiye aliye na uwezo ya kusupply all my needs. Jina la Bwana libarikiwe. Ninaomba tusome kitabu cha Jeremia chapter number 17 and verses number 5. Tuangalie Jeremia chapter number 17 and verses number 5. Tusome kwa haraka please.
Bwana asema hivi,
Bwana asema hivi. Bwana asema hivi.
amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu,
Amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu,
amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake,
amfanyaye mwanadamu kuwa kinga lake,
na moyoni mwake amemwacha Bwana.
na moyoni mwake Amemwacha Bwana. Tell your neighbor, neighbor, jifunze kumtumainia Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana msaada wa mwanadamu ni ya muda kidogo. Mwanadamu anaweza kujitolea na kuambia kwamba niko na wewe, na kuambia kwamba nitakusupport kwa njia moja au kwa njia lingine, na kweli anaweza kujaribu kufanya hivyo, lakini sio siku zote. Nasema lakini sio siku zote. Na ndio Biblia inasema, Bwana anasema amebarikiwa mtu anayemtumainia Bwana na amelaaniwa mtu anayetegemea mwanadamu na akafanya mwanadamu kuwa kinga lake, na pale moyoni mwake amemwacha Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati ambaye umeweka matumaini yako kwa mwanadamu, siku ile atashoka, ndio utajua kile ilifanya punda isimee pembe. Ili hapa nilienda kuombea familia fulani mahali fulani, sitataja ni wapi kwa sababu ya ujumbe huu unaenda kwa mtandao. Nikakuta jamii hii walikuwa na utajiri mkubwa. Sema utajiri mkubwa. Ongea kwa ujasiri, sema utajiri mkubwa. Na uzao wa familia hii, vijana kwa wasichana, waliamini sana katika hali ya kutegemea msaada kwa mzazi, na kwa bahati mbaya mzazi mmoja ambaye ni baba akaondoka. So yule ambaye amebaki akawa sasa yeye anawafacilitate familia au wanafamilia kulingana na yeye vile anataka. Bwana Yesu asifiwe sana. Mkikosana na yeye kidogo hivi, mahali atakimbilia kila atakimbilia kufanya ni kuswitch off ile msaada yake kwako. So kwa kiwango fulani akafanya the whole family kuwa slaves wake. Usisahau pale mbeleni, vijana kwa wasichana wote walikuwa wanasikia wako safe, kwa sababu kichochote ambao wangehitaji tayari wazazi wako pale kuprovide. Lakini ikafika wakati yule mwingine akaondoka. Sasa yule mwenye amebaki, ikakuwa sasa ni wakati ambaye anajisikia ndio atakusupport. Bwana Yesu asifiwe sana. Kukaanza kuwa na limitation. So one son akaamua kuwa independent. Akaamua kuwa nini? Akaamua sasa kujitegemea. Lakini miaka yote hawakujua kujitegemea. Na sasa wamefika kiwango wamekuwa watu wazima, even they have their families, la hawajawahi soya kujitegemea wenyewe. Angalia ile shida tayari ambayo imeingia. So kwa almost a year, mama akakata msaada wake kwao. What happened? Sasa struggling ikaanza moja kwa moja. Rent ikaisha, wakashindwa kulipa rent, school fees ya watoto ikakwama. Sasa shida ikaingia. But I thank God for that family. Walisema kuna Mungu mbinguni. Nasema walisema kuna Mungu mbinguni. Wakasema liwe liwalo, yule mume na mke wakawa wanasema it's our time to trust upon God. Na mtu angesema haleluya. Ni wakati wetu wa kumtegemea Bwana. Asubuhi ya leo wapendwa, ni baraka kumtegemea Bwana. Nasema ni baraka kumtegemea Bwana. Mungu wetu hajawahi shindwa. Mungu wetu hajawahi waachilia wamchao. Ni yeye jana, leo na hata milele. Upendo wake Biblia inasema ni wa milele. Kama unaamini sema haleluya. Upendo wake ni wa milele, hajawahi choka. Na wakati anapokubariki, anapokusupport, yeye achokangi. Nasema achokangi. So ndio Biblia inasema Mungu akaona hawa wana wa Israeli au wanadamu wakiendelea kutegemea wanadamu wanajiletea laana. Wanajiletea nini? Biblia inasema Bwana asema hivi, amelaaniwa mtu. Amelaaniwa nini? Mtu anayefanya nini?
Anayemtegemea nani? Na endelea mami.
Amfanyaye mwanadamu kuwa kinga,
amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake,
kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana.
Na moyoni mwake amemwacha Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wowote, hata sio na hatujaambiwa ni wazazi, hatujaambiwa ni wana, lakini Biblia inasema amelaaniwa mtu anayetegemea nani? Mwanadamu. Chochote ambaye utaweka mbele na uone ya kwamba pasipo yeye hautasurvive, tayari pale umefungua mlango ya kujilaani, kwa sababu yule mwanadamu ambaye umeweka hapo anaapia kuingia kwa nafasi ya Mungu. Kwa nafasi ya nani? Na Biblia inasema Mungu ni Mungu mwenye wivu, hajawahi shiriki mwanadamu utukufu wake na mwanadamu awaye yote. Mungu hajawahi kubali chochote liingie katikati yake na mwanadamu. Na ndio ninasema ibada ni ya moyo. Wacha ibada zako iwe inatoka kutoka kwa moyo, na ikifika ni wakati wako na Mungu, please, hiyo haihitaji, my dear, our dear share lady, haihitaji negotiation. It is you and you alone with God. Nasema ni wewe na ni wewe peke yako na Mungu. Mtu angesema haleluya. Sema Baba, kwa jina la Yesu, nisaidie kukutegemea siku zote za maisha yangu. Na mstari wake wa 6, mami tusomewe. Huyo mwanadamu ambaye anamtegemea Bwana, Biblia inasema maana atakuwa kama fukara. Huyo mwanadamu ambaye anategemea wanadamu au huyo mtu ambaye anategemea mwanadamu, sasa matokeo ya ujira wake ndio hiyo. Maandiko yanasema jambo la kwanza, kabla hatujakuja mstari wa 6, andiko hilo likimalizia anasema na moyoni mwake amemwacha nani? Bwana. So wakati wote unapokuwa disconnected with God, kile ambayo umeinvite kwa maisha yako inaitwa poverty. Sema poverty. Ongea kabisa, sema poverty. Fukara ni kusema nini, Agata? Umaskini. Fukara au fukara kwa lugha nyingine ndio umaskini. Umaskini. Kwa hivyo wakati unapokuwa disconnected with God, tayari poverty imeingia kwa maisha yako. Amen. Poverty inaanza kuingia. Poverty ya discipline. Unajua pia discipline inaweza kuwa hata katika nafasi ya poverty. Maana wakati unapokosa nidhamu unakuwa don't care. You don't care. Like yesterday tukiwa Nakuru, tukisimama mahali kufanya service gari, mtu fulani alitokezea, msichana mrefu. Unakumbuka the story? Ameweka nguo hapa sasa, yani iko hapa sasa, hii sehemu nyingine yote inakaa chini. Unajua alikuwa anaenda wapi? Anakuja kwa duka kuuliza mama ambayo alikuwa na duka ya spare parts ya magari, wapi kijana? Yani na anauliza mama kijana yake. So alipoondoka nikauliza mzee, nikamwambia, "Who is this person?" Akaniambia huyu msichana ni tajiri sana, maana aliachiwa na wazazi mali yake yote, ana mnaita nyumba bungalow, nyumba kubwa. Na kweli hata ukiona pia anasema huyu mtu, unaona kweli huyu mtu ana upungufu ya kile ya pesa. Bwana asifiwe sana. Lakini alikuwa na upungufu ya what we call discipline. Nini? Usa mtu mwambie usipungukiwe na nidhamu. Niliambia huyu jamaa toki, alipotokezea na gari, kijana alikuwa pale, ilibidi atoke kwa duka ahepe. So ule mzee tulikuwa tunaketi naye, maana alikuja akasimama karibu na mimi hapa, akiuliza mama, mama ako wapi? Mbele za Mungu niliwaambia, nawaambia kama mtu wa Mungu, ilibidi niangalie upande, maana macho yangu yanaogopa kuangalia huyu msichana. Amefikisha nguo hapa, hii trouser ile alikuwa amevaa na ingine inakaa hapa, Sasa hata wewe unaweza kuniambia kwamba ni forest gani inaonekana mpaka hapa. Nyinyi ni watu wazima. Bwana Yesu asifiwe sana. So ilibidi hata niangalie kando. Lack of discipline. So nikauliza, mbona hii kijana ametoroka? Akasema kwamba hii kijana ndiye anamtafuta, alitoroka maana amewahi chukua hii kijana, alimfungia kwa nyumba siku ngapi? Siku 4. Inua mikono yako, sema: Baba, kwa jina la Yesu, nakataa kuwa na upungufu ya nidhamu. Sema kwa jina la Yesu, Bwana, nakataa kuwa na upungufu wa nidhamu. Na leo ninaomba kwa jina la Yesu, roho ya nidhamu ikajae Kenya. Naachilia hiyo roho ya nidhamu ya kujirudia tena ikajae ndani ya watoto wetu. So wakati mtu amemwacha Bwana, umeinvite ufukara, poverty inaingia. Maandiko yanasema maana atakuwa kama mtu, atakuwa kama fukara nyikani. Endelea.
Hataona yatakapotokea mema,
Hataona yatakapotokea mema,
bali atakaa jangwani palipo ukame,
bali atakaa jangwani palipo ukame, katika nchi ya chumvi Isiyokaliwa na watu.
katika nchi ya chumvi isiyokaliwa na watu.
Bwana Yesu asifiwe. Wakati Mungu alipotupea Yesu, alitupea kila kitu. Sema alitupea kila kitu. Rudia tena, sema wakati Mungu alitupea Yesu, alitupea nini? Kila kitu. Na ndio Biblia inasema na aliye maskini aseme mimi ni tajiri. Maana the moment uko ndani ya Yesu, tayari wewe ni tajiri. Kila unahitaji kufanya, unahitaji what we call patience, kuvumilia, ngojea kile ambayo tunaita appointed time. Again, sema appointed time. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Unangojea wakati ulioamriwa. Mungu hajakusahau. Tell your neighbor, neighbor, Mungu hajakusahau. Biblia inasema mwanamke anaweza sahau mtoto aliyezaa mwenyewe, lakini yeye Mungu hatasahau wajoli wake. Amen. Biblia inasema hata ni nani kwenu anawezaye kujisumbua na ajiongezee kimo kidogo au ajue hesabu za nywele zake? Who is that person? Ambaye unaweza jidisturb, unaweza kujisumbua kwa njia yoyote lile na ujiongezee kimo kidogo au ujue hesabu ya nywele zako? Hauwezi kamwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio sababu unapaswa kumtumainia Bwana. Hebu tusome, hata tumewekewa ndio hiyo andiko. Tusome please.
Yupi kwenu ambaye akijisumbua
Ni yupi kwenu ambaye akijisumbua
aweza kujiongeza kimo chake hata mkono mmoja?
Ambaye anaweza kujiongeza kimo kidogo hata mkono mmoja? Nani huyu awezaye kujisumbua to that level? Nobody. Ndio sababu napaswa kumtumainia Bwana 100%. Mambo yawe mazito, mambo yawe rahisi, ujihisi ukose kujihisi, lazima umtegemee Bwana. Inua mikono yako, sema haleluya. Jifunze kumtegemea Bwana. Usiwahi ondoa macho yako kwa Bwana. Usiwahi ondoa tamaa zako, wapendwa, kwa Bwana. Wacheni kila wakati tuweke tamaa zetu kwa Mungu. Kwa hizo miaka tangu niokoke, nimejifunza kumtegemea Bwana. Nasema nimejifunza kumtegemea Bwana. Na kila wakati, hata wakati naposikia moyo wangu umeshushika, ninapitia kwa mambo mazito. Unajua saa ingine, wapendwa, Sister Njeri, saa ingine watu wanaonanga tu bishop anafikiri kwamba mambo hayakui mazito saa ingine on my side. Festus, saa ingine nakutananga vitu ambazo ni Mungu peke yake ndiye anaweza kunitoa pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kuna kitu nimejifunza, mambo yakikuwa mazito, mimi naenda kwa Bwana zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasongea kwa Mungu, na kila wakati nikienda kwake ninapata faraja ya moyo. Because I want you to know this. Ushindi, kabla hujasikia ushindi kwa moyo, ni rahisi kuwa unaonekana mshindwa. Victory always starts from inside. Ushindi huwa inaanza kutoka nini? Ndani. Na wakati Mungu anapoanza kukufariji, huwa anakufariji kutoka ndani. Sema, Bwana unifariji.
Surudia tena, sema Bwana unifariji. Praise God. Amen. Wakati mambo yanakuwa mazito kwangu, huwa mimi ninaenda kwa Mungu, ninamwambia Bwana, ninahitaji rehema zako, ninahitaji unitembelee Bwana, nimeleta mahitaji haya mbele zako, iwe ni mahitaji ya kifedha, iwe ni mahitaji ya afya, iwe ni hitaji la jamii, iwe ni hitaji la watoto. Ngai. Bwana Yesu asifiwe sana. Yote ninamwambia Bwana, nimekuletea. Na kila wakati nikifanya hivyo, ninasikia faraja kutoka ndani. Sema faraja kutoka ndani. Ninasikia nguvu, ninasikia kuendelea. Hata wakati naposikia kama nimefika mwisho, wakati ambapo ninamtegemea Bwana, moyo wangu unapokea faraja. Ninaachilia neema ya faraja ndani ya moyo wako. Mahali ambapo unahisi kama umelemewa, pokea nguvu mpya. Nasema pokea nguvu mpya. Inua mikono yako, sema napokea nguvu mpya. Usiwahi kata tamaa, hata wakati mambo ni mazito, elekea kwa Bwana, peleka mahitaji yako yote kwa Bwana. Yeye Mungu hajawahi shindwa. Biblia inasema ni yeye jana, yule leo na hata milele, hajawahi badilika. Kama uliko na mtu wa kuamini aseme haleluya. Sema Baba, kwa jina la Yesu, nisaidie kukutumainia Bwana, nisaidie kukutegemea. Petro akasimama akasema, nimejua Bwana ana kipendeleo. Kama utaona hiyo basi. Petro akasimama akasema, Bwana, nimejua hana nini? Kipendeleo. Amen. Hana kipendeleo. Sema Bwana hana kipendeleo. Hebu gusa mtu mwambie neighbor, Mungu hana kipendeleo. Ndio sababu napaswa kumtegemea. Hana kipendeleo. Praise the Lord. Yeye Bwana ana nini? Haya, ndio hiyo. Tusome kwa pamoja.
Petro akafumbua kinywa chake akasema, hakika natambua ya kuwa Mungu hana
Akasema, hakika natambua hakika kuwa Mungu hana upendeleo.
kuwa Mungu hana upendeleo.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hata saa ingine unakutanga kwa nyumba ni kama kidogo kuna upendeleo. Nasikia mtu anasema kwamba huyu mtoto ndio kipenzi ya mama, huyu mtoto ni kipenzi ya baba. Hujaisikia hiyo? Siko kwa nyumba. Na hao watu wawili ndio wamezaa watoto. Na maana hao kuna vitu wanaangalia. Kuna vitu wanafanya nini? Wanaangalia. Maybe wanaangalia uhusiano wako na ule mtoto, wanaangalia vile unakumbatiana, na si ati ya kwamba kuna mmoja unawabagua unawachukia, lakini kuna kamtu tu kanaonekana huyu anakuanga close, more close kwa mama au more close kwa baba, lakini ni tofauti. Peter kuna kitu aliangalia, aliangalia uhusiano wa Mungu na wanadamu. Yeye Mungu angalii pesa, angalii uzito, angalii webamba, hauangalii vile ulivyo, hauangalii urembo. Amen. Can you imagine urembo wa kila moja ni urembo wa Mungu. Nasema urembo wa kila moja ni urembo wa Mungu. Hiyo ungekuwa unasema haleluya. That's why nimwambia neighbor, can you imagine na reflect Mungu? Biblia inasema aliumba mwanadamu kwa sura yake na kwa mfano wake mwenyewe. Kwa hivyo vile nilivyo ndivyo Mungu ali, vile wa brother hapa Mwaniki alivyo ndivyo Mungu alivyo. So ukiangalia kila moja unaangalia maumbile ya Mungu, ndio unaonanga hatuwezi maliza Mungu. Nasema hatuwezi maliza Mungu, maana Mungu ni yeye yule jana na hata milele milele, ana uwezo wa kujibadilisha. Mandela tulikuwa naye siku nyingine Mombasa, na tukaingia kwa boti itupeleke pale Kilindi kidogo. So wale wa jamaa tulikuwa tumeenda nao walikuwa wanaendesha ile boti. Bwana Yesu asifiwe sana. Ilikuwa ni mimi na Mandela na Peter. So na saa ingine ni vizuri kujikausha. Naftali, mwanaume anajikaushanga wakati hiyo. So tulipoenda kule Kilindini kidogo, you know what happened? Jamaa aka switch off machine. Bwana Yesu asifiwe sana.
Na mashini ikanyamaza. Akasema mashini imeanza kuleta shida. Na mnajua tuko wapi? Tuko kama Classic huko. Nikamwambia hakuna shida. Si tutatulia hapo tujionee. Mimi sasa nimejua hii wa jamaa wanataka kutuweka baridi. Na mimi pia nikaleta na nikakuja na mbinu yangu. Hebu hata kitambo mkitengeneza kushughulikia, wacheni tujione. Na si ati kujionea, ni hao jamaa wangu ndio nilikuwa na balance mawazo wasiingishe baridi. Na si ati ya kwamba sijasuka, hata na mimi nimesuka, lakini sasa nitafanya nini? Lazima nijitie moyo. Gusa mtu mwambie jifunze kujitia moyo. So katika harakati hiyo hii jamaa wakisema kwamba sasa tutafanya nini, kitu tutakuwa namna gani, wakasema hebu mmoja akasema, maana walikuwa watatu, hebu tuangalie kama ile samaki ya macho moja tunaweza kuipata, tuoneshe hawa wageni. Tuoneshe nini? Alafu jamaa akaruka ndani ya maji. Sasa nilikuwa ninaomba tu wasiruke wote watatu. That was the problem now. Wasiruke wote wangapi? Watatu. Sasa ni mimi na Mandela na Peter. Wanaume wote wa nyumba wako wapi? Aliruka, alituletea nini? Ilikuwa na nini? Aliruka ndani akatuletea samaki nyeusi, iko na macho na iko na tumiguu twingi. Akasema sasa mzee, unajiangalia sasa hii, unajua tukidive hivyo na kukuletea hii, huwa tunaongezanga charges. Nikajua hapa ni kugongwa. Na mimi sasa unajua lazima nika cooperate. Nikasema oh yes, ni vizuri kutembea, ni vizuri kufanya nini? Kutembea na kujionea mema ya Mungu na matendo ya Bwana. Sasa ni ile hali ambayo hata mimi nina balance mawazo yao, waone huyu mzee sio mbaya. Nikaangalia, nikaangalia, alafu akaambia mwingine, sisi finya hapa. Akafinya. Kumbe tu aliweka off, akaweka on, alafu akafuruta kama mashini ikaguruma. Tukaenda. Ikafika tena mahali, wakasema tusimamishe tuangalie tena, wakaruka tena moja. Sasa ule wa kwanza sio ndiye aliruka, ujue ni charges zinaongeze. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema kumtumainia Bwana. So huyo Mungu bado ako na vitu vingi, hatujaweza kufumbua zote. Kile kidogo umeona, kile kidogo umeelewa, hiyo ndio capacity au nafasi ya capacity ya understanding yako mahali imefika. Bwana Yesu asifiwe sana. So ndio uweze kuelewa more, unastahili kuendelea kumtegemea Bwana zaidi. Sema kumtegemea Bwana zaidi. Rudia tena, sema kumtegemea Bwana zaidi. Usikubali kutosheka kwa kile tayari umeshaelewa. Usikubali kuwa challenge tayari na kitu umeshaelewa, maana bado kuna vingi ambazo bado haujaelewa. Pokea neema kumngojea Bwana. Nasema pokea neema kumngojea Bwana. Inua mikono yako, sema kwa jina la Yesu, ninapokea neema kumngojea Bwana na kumtumainia. So utakapokuwa disconnected with God, automatically utajipata kwa ufukara. Kwa nini? Wewe, kwa nini? Kwa ufukara. Na huwa ninasema mara nyingi, Pastor Peter, ufukara sio kukosa pesa, ufukara ni kukosa mawazo. Narudia tena, ufukara sio kukosa nini? Pesa. Ufukara ni kukosa mawazo. Unajua kuna tofauti ya hekima na maarifa. Hekima na nini? Hekima ni ya kuhold na kukusaidia kumanage yale ambayo unapata, lakini maarifa, sema maarifa ni ya kucreate, ni ya kubuni. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni ya kufanya nini? Ni ya kubuni maarifa. Amen. Nasema maarifa. Sema nakataa kuwa fukara ya mawazo. Nasema, sema nakataa kuwa fukara ya mawazo. So wakati unapoendelea kumtegemea Bwana au kumtumainia Bwana, unaendelea kuwa na revelation day by day. You get new revelation. Unaona vitu kwa mahali watu hawaoni vitu. Unaona matumaini au unaona mwanya, unaona breakthrough mahali watu hawaoni breakthrough.
Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Unaona matumaini mahali ambapo watu wengine hawaoni matumaini. Ni murajigwa. Jina la Yesu libarikiwe. Hebu tuendelee. Maana atakuwa kama, rudi tu, rudi tu. Verse 6. Bado hatujamaliza na verse 6.
Maana atakuwa kama fukara.
Huyo ni nani? Ni mtu anayetegemea wanadamu? Okay.
Hataona yatakapotokea mema.
Hataona yatakapotokea mema.
Bali atakaa jangwani palipo ukame.
Bali atakaa jangwani. Gusa mtu mwambie huyo ni mtu ambaye anamtegemea wanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Nashukuru Mungu, miaka za nyuma, Festus, nimekuwa close kidogo na wanasiasa. Najua ule mtu ambaye hujamkaribia hawa wanaume unafikiria kwamba hawa ndio kila kitu. Kumbe hata hawa ndio wewe ndio wanakutegemea. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini saa hii hakuna mwanasiasa anaweza challenge Bishop Marimbe. Nimekaa na wao wote, right kutoka juu mpaka kule chini. I understand them. Because saa hii wana recruit new followers. Nini? Mnaelewa kile anasema? Wale ambao anamwambia kwamba mami, wewe kuja unisupport. Na nikiingia wewe ndio utakuwa kitu fulani. Unanielewa? Si amempea promise? Akishaingia huyu atakuwa na demand. So kile atafanya, atadump huyu aanzane na huyu kwa sababu of the next election. Maana yule ako na demand, anadai kile ambayo alikuwa amepromisiwa. Lakini huyu yeye atakuwa na hiyo promise, atatembea na promise. Even I remember the first election ya governorship kule Samburu. Our former governor alikuwa ameniambia kwamba Bishop Marimbe, wewe tukishaingia hii serikali, wewe ndio utakuwa priest wa county. Priest wa nini? Niliachwa kwa mataa. Gusa mtu mwambie aliachwa kwa mataa. I'm telling you. Hata nikagutuka, ile position nilikuwa ninapewa ya kuwa chairman ya municipal council, ya town council, inaitwa municipal. Nikakuta ule jamaa ambaye hata hakuwa anampigia kura ndiye amewekwa. Nikajua kumtegemea Mwokozi ni kwema sana. Praise the Lord. Mnanielewa? Unajua mami, kuna wakati mama yenu ya kiroho, Mama Susan, angekuwa MCA. Na tulikuwa tumefight, maana tulikuwa tumeambiwa kwamba nikiingia mama atakuwa nominated MCA. Na kweli tukajaribu, tukasupport wanaume wakachaguliwa, sijui ma MCA tano wa KANU. MCA ngapi? Tano ya KANU. So wakapata nafasi ya kuwa nominated wangapi? Mama alinyang'anywa akiwa imebakishwa siku 2 kwenda kuapishwa. Oya. Siku ngapi? 2. Wanajua hawa, wanafahamu. Hata alikuwa amewekwa kwa gazeti wale ambao wataenda kuapishwa. Sasa nilikuwa nasikia kwamba nitakuwa pastor naye wa mume wa MCA. Sasa nilikuwa naona vile tunapokea mortgage ya 5 million tufanye ABCD. Angalia mtu mwambie ni mahesabu ya hewa. Sasa hiyo ilikuwa ni sisi. Maana si ndio iko kwa gazeti na tumefight mpaka ikaingia, lakini tulidambiwa. Tulitolewa, baba nakemea hiyo roho kwa jina la Yesu. Sasa hawa ndio watu, gusa muombe, hawa ndio watu. So I understand them. Naelewa lugha yao. Praise the Lord. Sasa nilikuwa nimeambiwa kwamba sijui nitakuwa nini? Kasisi wa county. Kutoka hapo tukaenda hiyo ingine, mama atakuwa nominated MCA, na tulijaribu kweli kweli kabisa. Unajua ninakuanga na influence mahali nimetoka. Ikiwa imebaki 2 days, mama aende aape. Ikaenda. Na ikaenda kwa mtu ambaye hakuwa ameapply hiyo, alikuwa ameapply Senate. Nikaambia mama, Mungu ndiye anatuhifadhi tusiende ku backslide. Hiyo ni kujifariji. Kwa nini nilikuwa natafuta for the first time? Tulikuwa na support ndio tupate, si nilikuwa tunataka? Lakini wakati niliponyang'anywa nikaambia mama, ni Mungu ndiye anatuwazia mema. Unajua hiyo ndio uzuri ya wahubiri, hatukosangi maneno ya kujitia moyo. Sema Baba, kwa jina la Yesu, nitaendelea kwa neema ya Bwana. And I thank God we are still moving.
Sasa tukaenda kwa ule mpendwa mwenye alitupiga hiyo, tukamwambia, "Kwa nini mmetunyang'anya?" Akasema ati tulionelea tumpee fulani, Roslyn, tumpee fulani, maana yeye ndio ana sauti kwa town. Ana sauti kwa nini? Kwani tukianza hatukuwa na sauti? That was not the case. But ni wanadamu, sema ni wanadamu. Rudia tena, sema ni wanadamu. Maandiko nasema utakuwa kama fukara jangwani na utaona mema ikitendeka. Mema ikifanya nini? Hautaona mema ikitendeka. Praise the Lord. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Tumalizie, Biblia nasema nao utakuwa katika nchi ya chumvi isiyokaliwa na watu. Amen. Jeremia chapter number 33 verse number 3. Hebu tusome kwa haraka, kila mtu anaelewa hiyo verse. Inasema niite. Sasa huyo ni Mungu anasema, niite nami nitakuitikia, nami nitakuonesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Vile unaendelea kujiassociate na Mungu na kutembea na Mungu, Biblia inasema ahadi zake ni za kweli na ni za amina. Nasema ni za kweli na ni za amina. Niwe na mtu wa kuamini asema haleluya. Kile ambaye amesema, hata kama itachukua miaka ngapi, Agatha, itatimia. Endelea kujifunza kumtumainia Bwana, endelea kujifunza kumngojea yeye. Ndiye anajua kesho na ubora ya mema ya kesho kuliko saa hii. Oh, nasema ubora ya kesho na mema kuliko saa hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio sababu unapaswa kuendelea kumtumainia Bwana. Usiwahi kata tamaa, usiwahi choka. Kila mmoja asema amen. Tell your neighbor, neighbor, endelea kumngojea Bwana, endelea kumwita Bwana, endelea kumwabudu yeye, endelea kumtumainia kila wakati. Usiwahi ondoa macho yako kwake. Jina la Yesu libarikiwe. Mama, nimetoka Nakuru asubuhi. Jana nilikuwa na ibada kule, very powerful. Na unajua hii kitu inanitia moyo, Agatha. Mama mmoja Mkorino ambaye hakuwa kwa hiyo ibada, alikuwa ni neighbor hiyo familia mahali nilikuwa tunafanya ibada. Tulipomaliza, tulikuwa tunaona tu mama anatembea tembea hapo nje, kumbe alikuwa anasikiza ibada. Tulipomaliza akaja akasema, "Ninaomba huyu mhubiri aje." Tulikuwa na nyinyi, "Naomba huyu mhubiri aje aombe kwangu, aje aombe, maana hata mimi ni neighbor." Tulipoenda kaambiwa na Pastor Macharia, "Please Bishop, kuna mama hapa anaomba maombi tafadhali." Nikamwambia, "Oh yes, that's why we are here. Hatujakuja tu kwa hii boma peke yake, we are not limited. Twende." Kaenda mama amesimama hapo nje, mzee yake akaingia, ni Wakorino wote, watoto wakaingia. Sasa ile naongea tu kidogo, tunawao kaniambia, "Bishop, ABCD ndio shida niko nayo, nahitaji maombi. Tuingie kwa nyumba." Nimwambia hapana, ninaanzia ibada hapa. Nilimwaga mafuta hapo, kumwaga kwa compound yake. Nikamwambia nimemaliza, hata niko na haraka, nataka kuondoka. Kaniambia, "Hapana, man of God, tuingie tu useme neno kwa nyumba." Tukaingia tukasema tu neno la baraka kwa hata hatujaketi. Tukitoka, mzee ule alitoka mbio akaniambia, "Hey, hey, Bishop, tafadhali ninahisi ya kwamba umenibariki. I want to bless you." Kaambia, "Oh yes." Mimi hata nilikuwa napita kwa gate, akasema, "Please mama." Nikaona mzee akifuruta kondoo iko hapa nje. Gusa mtu mwambie hiyo ni kumngojea Bwana. Wewe gusa mtu mwambie hiyo ni kumngojea Bwana. Miaka ngapi mimi nimekuwa mhubiri? Miaka mingi nilikuwa ninaenda hata kuhubiri kwa kesha, kwa ibada za watu, kwa makanisa nikialikwa, maana sijawahi itisha chochote nikienda mahali. Watu wa Mungu wananisindikiza, najua mtu wa Mungu kwa heri, mtu wa Mungu hata hakuna fare, na sijawahi kata tamaa. Kuna appointed time of God. Nasema kuna appointed time of God. Amen. Sema Bwana, nitakutumainia na usiwahi lalamika. Nimegundua kwa kumngojea Bwana afa akuandae na kufanyia kile anataka kufanya. Don't ever murmur or complain. Amen. Nasema amen. Hata nilikuwa najiuliza usiku, Mungu wa Israeli, hii Mokorino alitokezea wapi? Hata sijui hata sasa jina yake, maana hata sijauliza wewe unaitwa nani. Katoka tukalala mahali tumelala. Sasa tuliamka usiku kwa sababu ninaenda ibada, ninaenda ibada ya maombi, maana roho yangu inatamani kumwabudu Mungu. Wapendwa, na ndio nasikia ninasama tena zaidi ndani ya Bwana. My brother Festus, nimekumiss. Bwana Yesu asifiwe sana. Pigeni dikoni wetu makofi mwa Festus, hallelujah. This is a dear brother to me. We are friends. Bwana Yesu asifiwe sana. So, ni heri kumtumainia Mungu. Tusome hii andiko.
Maana ahadi zote za Mungu,
Maana ahadi zote za nani?
Za Mungu zilizopo katika yeye ndio,
Za Mungu zilizoko katika yeye ni ndio,
tena na hiyo katika yeye ni amin.
Tena ni ndio katika yeye na amin.
Mungu apate kutukuzwa kwa sisi.
Mungu apate kutukuzwa kwa sisi. Andika hiyo verse. 2 Corinthians chapter number 1 verse 20. Ahadi zake kila ambaye amekuahidi, usiwahi kata tamaa, endelea kumtumainia Bwana. Huwa ninasema serving God sio shughuli ya koya koya. Ah, la hasha. Endelea kumngojea Mungu, endelea kumtumainia Bwana, maana katika hali ya kumngojea ndiye anaendelea kukutengeneza zaidi. Anakutengeneza mawazo, anakutengeneza hisia, anakusababisha kukomaa. Yesterday I was telling another pastor, wakati unapo grow, grow inaambatana na favor. Maturity huwa inaambatana na favor. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema ya kwamba na Yesu akazidi kukua, akapendeza Mungu na akapendeza wanadamu. Favor inaambatana na maturity. Kila mmoja asema ahadi zote za Mungu ni za amini, haivunjiki, haivunjiki. Ngojea, tell your neighbor, ngojea Bwana kwa subira. Usiondoe macho yako kwa Bwana, usikate tamaa katika hali ya kumngojea Bwana. Na ndio Mika anasema, maadui wangu wasishangilie niangukapo, maana nitasimama tena. Hata nikikaa kwenye giza, Bwana atanimulikia. Praise God. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Bwana atanimulikia. Unapoendelea kumngojea Bwana, mkono wa neema wa Bwana haitawahi kukupungukia. Hebu tusome kwa haraka.
Usifurahi juu yangu, ee adui yangu, niangukapo nitasimama tena, nikaapo gizani Bwana atakuwa nuru kwangu.
Usifurahi juu yangu, ewe adui wangu, niangukapo nitasimama tena, nikaapo gizani. Hiyo ungesema amen. Bwana atakuwa nuru kwangu. Amen. Unajua Mungu hajawahi kukusengenya mwanadamu, lakini wanadamu si wanasengenya wanadamu. Hata wale ambao unaita rafiki wangu wa dhati, akiona a small weakness anasema uoneni, tunafikirianga ni mwenye nguvu, tunafikirianga ana lakini Mungu anasemanga jipe moyo mwanangu, jipe moyo mwanangu. Turudi Jeremia 17 and verses number 7. Haya, twende.
Amebarikiwa mtu yule,
Amebarikiwa mtu yule. Hebu tusome kwa ujasiri.
amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana,
Amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana, ambaye Bwana ni nini?
ambaye Bwana ni tumaini lake.
Wonderful. Turudie tena tusome kwa ujasiri kwa pamoja.
Amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana,
Ehe. Ambaye Bwana ni tumaini. Haya, verse number 8. Haya, twende tuendelee.
Maana atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji, uenezao mizizi yake karibu na mto, hautaona hofu wakati wa
Yes. Ehe. Endelea. Bali jani lake litakuwa bichi.
bichi, wala hautahangaika mwaka wa uchache wa wala hautaacha kuzaa matunda.
Ndio hiyo. Ehe. Hebu tupige Yesu makofi mazuri. Haleluya. Mtu anayemtumainia Bwana, Biblia inasema atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji, hueneza mizizi yake karibu na mto. Huyo ni mtu anayemtegemea Bwana. Yule ambaye tuliambiwa anategemea mwanadamu, Biblia inasema atakuwa fukara na atakuwa kama mti wa nyikani. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mtu anayemtegemea Mungu, maandiko yanasema amebarikiwa. Kila mmoja sema amebarikiwa. Rudia tena, sema amebarikiwa. Kama una hakika unamtegemea Bwana, sema I am blessed of the Lord. Oh, sema nimebarikiwa kwa jina la Yesu. It's just a matter of time. Ni muda tu mdogo ina uone matendo ya Bwana. Ni muda tu mdogo. Usife moyo, usikate tamaa, usiondoke kwenye nafasi yako. Endelea kumngojea Bwana. Kila mmoja sema nitaendelea kumngojea Bwana. Wapendwa, tuendelee kumngojea Bwana. Kuna yale Mungu amenionyesha siku moja hapa Nyeri, ninaendelea kumngojea na nitamngojea kwa subira, na siku kati ya masiku yale ambayo tutaona tutashangaa. Wapendwa, inua mikono yako, sema haleluya. Tuendelee kumngojea Bwana. Oh, haleluya. Nasema tuendelee kumngojea Bwana. Nasema tuendelee kumngojea Bwana. Usikate tamaa. Unajua siku ya uchache mara nyingi watu wengi they don't want to associate with you. Wakati unakuanga chini, sio watu wengi huwa wanakukaribia, lakini hawajui kesho yako itakuwa namna gani. Na unajua Mungu kila mara nyingi huwa anashughulikia ni kesho. Sema ni kesho. Rudia tena, sema kesho. Tell your neighbor, neighbor, ninakuona na kesho. Angalia mtu mwambie ninakuona na macho ya kesho. Pastor Peter nakuona na macho ya kesho. Yaani kuna kesho iliyobarikiwa. Oh, mtu angesema haleluya. Huyu mtu anayemtegemea Bwana, Biblia inasema hata wakati wa uchache wa mvua jani lake ni mbichi na hata kosa kuzaa mazao. Hata kosa kufanya nini? Kuzaa matunda. Hata wakati wa uchache wa mvua, mtu huyu hawezi kosa kuwa na matunda. Praise the Lord. Nasema Bwana Yesu asifiwe sana. Endelea kumngojea Bwana. Endelea kumngojea Bwana. Amen. Endelea kumngojea nini? Bwana. Kuna wakati mmoja ninapomalizia kule kwetu, wazee wetu waliuliza na watu, mara hizo miaka walikuwa ukiokoka wanakuita Mokorino, hii watu wa Korino. Sasa unajua watu wetu zamani walikuwa wanaamini mtu wa Mungu ni Mokori. Wakiona Mokori, hata mimi kwa that time niliingia kwa gari hizo miaka 90s kabla sijaokoka, nilipoingia nilikumbuka ilikuwa ni Naivasha tunaenda Nyahururu. Nikaingia gari nikaona Mokorino ako ndani, nililala maana kuna mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kweli kabisa nilikuwa naamini. Na ninajua Njeri niliepuka kidogo kuwa Mokorino. Maana nilikuwa napenda sana Mungu, napenda nikiona mtu wa Mungu ninaamini huyu ni Mungu. The first time nilisikia wimbo ambao inaimbwa Kiabiri Shiba. Wewe unajua hiyo wimbo? Kiabiri Shiba mae matare mojoke. Hivyo. Mnaelewa hiyo wimbo? Huyo mtu aliimba na alikuwa na darama. Ni vile tu hajaita altar na alikuwa ni Mokorino. Kusema ukweli angelifunga kilemba. Bwana Yesu asifiwe sana. So hawa wazee wetu wakauliza, na hawa Wakorino ni nini wanakuanga naye? Maana mtu tu akiingia kwa hii kanisa ya Wakorino, walikuwa wanatuita, na ni kanisa ya Full Gospel kule nyumbani, na wanatuita Wakorino. So wanasema kwamba automatically hawa watu wana shine na hawa watu wanavaa vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Wana shine, wanang'ara na wanavaa vizuri. So ilikuwa ni mshangao, maana hata watu wako kwa kanisa ndio wako chini, hawana vitu, lakini wanamerameta na wanavaa vizuri. Maana tulikuwa tunaamini ya kwamba hata kama ni mbuzi moja uko nayo, uza, nunua mavazi.
Mavazi. Na nimegundua wokovu ni mzuri, inasafishanga nini? Inasafisha mawazo, inatoa ule upumbavu, inatoa ile ignorance ya hata mtu kukosa hata kujidhamini mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. So hiyo yote ni marupurupu. Ndio Biblia inasema wale wanaomtumainia Bwana hata siku ya uchache ya mvua hawatakosa kuzaa matunda. Pokea neema kuzaa matunda kwa jina la Bwana. Nasema pokea neema kuzaa matunda kwa jina la Bwana. Hata wakati kama huu ambaye uchumi wa Kenya haiongei vizuri, hatutakosa kuendelea. Nasema hatutakosa kuendelea katika jina la Yesu. Nasema hatutakosa kuendelea. Inua mikono yako, sema nitaendelea kwa jina la Bwana. Praise God. Kuna andiko linasema ya kwamba wana simba watatindikiwa na njaa, lakini wale wanaomtumainia Bwana hawatapungukiwa na chochote. Nasema hawatapungukiwa na chochote. Oh, glory to God. Nasema hawatapungukiwa na chochote. Endelea kumtumainia Bwana. Hawatapungukiwa na chochote. Hawatapungukiwa na chochote. Take from me. Hautapungukiwa na chochote katika jina la Yesu wa Nazareti. Nasema katika jina la Yesu. We amka tu, salimisha mahitaji yako mikononi mwa Bwana. Tusome hii andiko, ndio hiyo. Psalms 34 verse 10. Wana simba watatindikiwa wona njaa, bali wamtafutao Bwana hawatahitaji kitu chochote kilicho chema, kwa sababu Bwana ana provide all their needs. Wana simba watatindikiwa na njaa, bali wamtafutao Bwana hawatahitaji chochote, maana tayari Mungu ana supply all their needs. Nasema Bwana ana supply all. Narudia tena, Bwana ana supply all in Jesus' name. I want to say this honestly. Maybe mi sioni kama kuna mtu ambaye ako hapa alikuwa hiyo kiwango yangu, mahali nilikuwa huko, yaani mimi ni kule chini, mimi sijui. Na napeananga mfano rahisi, tulipooana na Mama Susan hatukwenda honeymoon, maana hata kwanza hata hatujui kwenda honeymoon ni kusema nini. The first mattress, kama ni mattress mama alilalia, ni mkeka. Si mnajua mkeka? Narudi, narudia, si mnajua mkeka? Na kutandika matawi chini, alafu tunaweka nini? Mkeka juu. Bwana Yesu asifiwe. Sio ni level ya chini sana, na hiyo ni afadhali kulingana na mimi kuliko kulalia ngozi. Kwa hivyo kulalia mkeka ni kiwango, nasema ni kiwango kulingana na mimi wakati huo. But now by the grace of God, kwa kuendelea kumngojea Bwana, kwa kuendelea kumtumainia Bwana, here I am today. Na hii ni ndogo sana, kuna kiwango Bwana anatupeleka. Nasema kuna kiwango Bwana anatupeleka. Inua mikono yako, sema kuna kiwango Bwana ananipeleka. Wewe endelea kumngojea Bwana, usikate tamaa. Hata wakati mwingine maisha ikienda hivi, tangaza, sema nitainuka tena. Sema kama Mika, maadui wasishangilie maana nimeanguka, nitasimama tena. Naomba nisimamishe wajoni walio na roho ya ujasiri, tusimame kwa miguu yetu, tushangilie Bwana kwa sababu tutasimama tena. Nasema tutasimama tena, hata kama biashara haiongei vizuri, utasimama tena kwa jina la Yesu. Nyosha mikono yako, sema nitasimama tena, na milango ambayo inakaa kama imefungwa itafunguliwa tena na Bwana. Oh, shangilia Bwana kwa shangwe na vigelegele in the house of God. Nyosha mikono yako, tabiria maisha yako kila moja. I want you to prophesy over your life, prophesy over your soul, prophesy over your business in the name of Jesus. Tabiri juu ya maisha yako saa hii. Usikubaliane na vile mambo yanaongea, usikubaliane na mazingara, usikubaliane na vile biashara inasema. Sema leo iko chini, lakini kesho itakuwa juu. Leo inaonekana imelala, lakini kesho itaamka. Jina la Bwana libarikiwe. Huduma inakaa Kama inakwama, lakini Bwana, ninaona revival, ninaona revival ya wokovu, ninaona revival ya watakatifu kuja kwa nyumba ya Bwana, ninaona urejesho wa ajabu katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana Yesu. Hata wakati wa uchache ya mvua, mwenye haki atakosa kuzaa matunda, mwenye haki atakosa kuzaa mazao katika jina la Yesu, Bwana wa Mungu aliye hai. Urabashaka rabasanda linamasuka rabalabalabazaya, litazaa mazao, litazaa mazao, litaongezeka kwa jina la Yesu. Asante, maana hazina ya mbinguni haitawahi pungua, hazina ya mbinguni haijawahi pungua, hazina ya mbinguni haijawahi pungua. Nyosha mikono yako, zungumzia anga yako, zungumzia anga yako, zungumzia anga. Somebody pray in the name of Jesus Christ. Kataa kuondoa macho yako kwa Bwana, kataa kuondoa hatua zako kwa Mungu. Endelea kwa Mungu mpendwa, endelea kumtegemea Bwana. Urabashaka rabasaya rimashanda rarababuria rabashanda rababuria. Endelea kumtegemea Bwana, endelea kumtegemea Bwana, endelea kumtegemea Bwana, endelea kumngojea Mwokozi, endelea, endelea mzuri, endelea, endelea. Shakarama shakarabababababasaya. Wapendwa, kuna nguvu mpya inakuja, kuna nguvu mpya ya miujiza. Our God is a miracle working God. Our God is a miracle working God. He is our supplier. He is our provider. He is our everything. In the name of Jesus Christ. Yeye ni vyote ndani ya vyote. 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 Urabashaka rabashaka rabashaya. Bwana wa majeshi, mchana wa leo ninakutegemea Bwana, ninakutegemea jemedari, ninakutegemea Mwana wa Mungu aliye hai. Wewe ni vyote ndani ya vyote. Huduma ya Jesus Healing Sanctuary ni yako. Huduma hii ni yako Bwana. Mtumishi wako Bishop Marimbe ni mali yako. Watu hawa ni watu wako. Ninakuuliza ukashuke Mungu, ninakuuliza ukashuke Bwana, wasiwahi kuwa disappointed wakiwa under this anointing in the name of Jesus Christ. Wasiwahi kuwa disappointed, wasiwahi kuwa discouraged wakiwa under this anointing, my God, in the name of Jesus Christ. Open doors for them, open heaven for them, oh God. Provide and supply all their needs, O King of glory, in the name of Jesus Christ. Ninaamurisha Kenya, ninaamurisha milango iliyofungika Kenya yafunguke kwa jina la Yesu. Misingi ya vizingiti ikatingizwe na Mungu katika jina la Yesu. Ninaamurisha malango ya Kenya, malango ya utajiri ya Kenya, malango ya uchumi ya Kenya yakatingizwe na Mungu saa hii, yakatingizwe na Bwana. Umeahidi, mfalme wa maajabu, ya kwamba utavunja milango ya chuma, utavunja milango ya shaba, utavunja milango ya miti Bwana, utavunja milango ya chuma Bwana, ututolee hazina ya gizani. Ni majira ya Kenya, waingie katika destiny, waingie katika upeo wa Bwana, waingie katika anga ya mavuno. Somebody pray. Kurabashakarabaraba, likorababoriarabashanga. In the name of Jesus, we give you glory. We worship your name, Lord. Pastor Peter, please. Give you glory. Kumtegemea Mwokozi. Kumtegemea Mwokozi. Kila mmoja nyosha mkono tunapohivyo yumo. Mwokozi.
Yesu na Baba, ninakushukuru kwa sababu ya watakatifu katika taifa letu la Kenya. Bwana, shuka tena Bwana, kwa haraka ninaomba mtumishi wako, watu wako wanakuamini, watu wako wamekulilia kama wana wa Israeli miaka 430 kule Misri. Bwana, ukashuka kwa ukombozi. Mama mfalme wa amani, baada ya ibada hii, kila mmoja hapa waliyenyang'anywa vitu vyao, waliyeshikwa utajiri yao kwa anga, waliyezuiliwa maombi yao kama Danieli, Bwana, kuanzia kesho ya tarehe 10, Bwana, mpaka Disemba na kuendelea, kila mmoja akakutane na muujiza. Umesema kwa neno lako Bwana, wanaokutumainia watakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji, hata wakati wa uchache ya mvua hatakosa kuzaa matunda. Pokea sifa, pokea utukufu kwa jina safi la Yesu ndiye Bwana Mwokozi, na watu wamshangilie Bwana kwa makofi mazuri.